Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Mimi naitwa Prophet Nyundo, Jicho la Mungu, ni mtumishi ambaye nipo Tanzania, ambaye ninafanya kazi ya Mungu. Na Mungu amenipa leo neema ya kuzungumza, nizungumze na wabunge, nizungumze na viongozi mbalimbali, idara mbalimbali, na mawaziri, hata na madiwani, hata na viongozi mpaka balozi. Mungu akawa ameniambia niwape haya maelekezo. Niwape haya maelekezo. Ole wenu ninyi ambao mnapongeza tu hata mahali sio pa kupongeza. Ameniambia niwape hii ole. Niwape hii ole. Ole sio kitu kizuri sana, ni kama katazo ambalo limejaa hasira ndani yake, ni hasira ya Mungu. Kwamba ole wao wote wanaopongeza pongeza tu. Sio mbaya kupongeza, lakini panapostahili kupongezwa papongezwe. Lakini kuna mahali viongozi imefika stage kwamba hata mahali sio pa kupongeza ni pa kuonya, wao wanapongeza. Mahali pa kushauri wao wanapongeza. Mahali ambapo wanatakiwa kuinyosha kamba kwa ajili ya matengenezo, lakini wao wanapongeza. Sasa ukiwa na aina hii ya watu hawa, ya viongozi wa design hii, ni hatari sana kwenye maisha. Mungu akawa ananiambia niwaambie au nitoe maelekezo haya. Ukiwa kwenye uongozi wako una watu wa design hii, ni hatari mno. Watu ambao wanakupongeza tu, wanakupongeza tu, wanakupongeza tu. Manake yeye haonyeshi kwamba kuna mazingira fulani ya kwamba hapa panahitaji matengenezo, hapa panahitaji ushauri. Yeye hayo haoni. Yeye anacholinda sana ni ugali wake, kwamba yeye ni kupongeza kwa kwenda mbele. Sasa mtu huyu ni hatari sana, ni kiongozi hatari sana ambaye anaweza akasababisha madhara kwa yule ambaye ni kiongozi wa juu yake, ambaye anamtegemea na anamwamini. Kwa sababu kama utakuwa na design hiyo ya kiongozi wa aina hiyo, kama utakuwa ni una kiongozi huyo wa design hiyo au viongozi wa design hiyo, utajikuta upo mahali pabaya, kwa sababu unaweza ukawa na gari una drive au wanakudrive, wanakuendesha, ukamwambia toka nje kaangalia hapo mbele ya barabara pana shimo au hapana shimo, kwa sababu amezoea kukupongeza tu, amezoea kukuambia ndio tu, amezoea kukuambia nzuri tu, hamnaga mbaya. Atakwambia hapo hapana shimo, tupite tu. Kumbe pana shimo mmoja refu sana. Kwa sababu yeye amezoea tu kupongeza, hata mtajishangaa mmeingia kwenye ile shimo, mmepotelea huko. Manake mtu au kiongozi anayepongeza pongeza pasipo kusimama kwenye kweli au kwenye kutetea ile kweli ni hatari mno. Sasa Mungu atusaidie sana, na hii ni hatari. Mungu ameniambia ni washauri viongozi ambao ninyi kila kitu ninyi mnapongeza. Nyinyi kila kitu mnapongeza. Hani mahali pa kushauri wewe unapongeza. Mahali yani hivyo hivyo, lakini ni kitu ambacho sio kizuri hata kidogo. Mahali nataka niwaambie, Roho wa Bwana kaniambia waambie wasimame kwenye nafasi zao. Maanake kama kiongozi umeaminiwa, na kama umeaminiwa manake kama ni nyeusi waambie hii ni nyeusi, kama ni blue waambie hii ni blue, kama hii ni pinki waambie hii ni pinki. Manake wewe umeaminiwa. Viongozi, wabunge, mawaziri, wenyekiti wa mitaa, mabalozi, madiwani, mmeaminiwa na Mungu, kwa sababu mtatolea hesabu hayo yote ambayo mnayafanya. Au ninyi mnapongeza tu. Hata mnaona watu wanachinjwa, nyewe mnapongeza tu. Mnaona watu wanakufa, ninyi mnapongeza tu. Mnaona watu wanapotea, ninyi mnapongeza tu. Mnaona mambo yanaharibika, ninyi mnapongeza. Kwa nini asipatikane mtu ambaye atakubali kusema hapa sio, hii hapa ni nyeusi, hii hapa ni blue, hii hapa ni njano, hapa pana shimo? Sasa kwa namna hiyo hamuoni kwamba mnakuwa mnapoteza yule aliye juu yenu, mnampoteza yule aliye juu yenu.
Kwa kumfariji sana, lakini pasipo kumwambia ukweli kwamba hapa palikuwa panatakiwa tusipite, tupite tuzunguke njia ya kule, maanake njia hapa ni mbaya. Sasa Mungu amenituma niwaambie ninyi viongozi ambao wabunge, mawaziri, madiwani, wenyekiti wa mitaa, mabalozi ambao mna nafasi za kusema. Sasa hebu simameni kwenye nafasi zenu, kwa sababu kuna siku mtatolea hesabu, mtatolea hesabu, kwa sababu mtatolea hesabu. Simama kwenye wakati ambao Mungu amekupa na tamka. Kama ni nyeusi ni nyeusi, kama ni kweli sio kweli, wewe nyosha pasipo kujali ni nini ambacho kinatokea, kwa sababu wewe umeaminiwa na wananchi, umeaminiwa na wananchi. Mungu awabariki viongozi wote, Mungu aibariki Tanzania, Mungu awabariki watumishi wote. Ninawaombea Mungu awakumbuke na kuwalinda na kuwatetea, kwa sababu tupo pamoja. Tupo pamoja sisi watumishi wa Mungu, tunazidi kuwaombea, tunatamani muendelee kwa baraka. Mungu awabariki.